Utampatia tena Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu, kwa maana anastahili kila siku kupokea vigelegele ya midomo yako. Amen, amen. Unajua kuna watu wanaishi hawajui ya kwamba kuna ule ambao aliwafanya waishi, lakini wale ambao wanajua kama niko naishi, kuna yule aliruhusu niweza kuishi, wanakuwaka na moyo wa utayari kwa kumpigia vigelegele, wanakuwa na moyo wa utayari kwa kumpigia makofi, kwa maana pasipo yeye sote tusingekuwa hapa asubuhi ya leo. Tuko na moyo wa shukurani kwa Mungu ambaye ametupatia neema ya kusimama mbele ya watoto wa Mungu asubuhi ya leo. Tunasema Mungu abarikiwe sana. Pia tunakubariki ambao uliacha yote na kufika siku ya leo, tunasema Mungu akubariki. Pia hatutakosa kubariki mtumishi wa Mungu Pastor Flori kutoka kwa kanisa la Betsaida.
Maana yake kwamba wagonjwa wote wa Yerusalema hawangeponaka kama hakukuya pale Betsaida. Na Yesu siku moja anajikuta anaingia pale Betsaida. Ilikuwa siku ya fete, na Biblia inasema hapa Betsaida palikuwa wagonjwa wengi, na wagonjwa wengi walikuwa na matatizo na mioyo yao ilikuwa inafadhaika. Pengine biko kufete ya Wayuda au biko Betsaida biko nateseka. Lakini wakati nitafakari hapa nikagundua ya kwamba walio ndani ya Yesu kuna wakati tunapitiaga mateso na wengine wako na furahi, tunawaza inawezekana Mungu anatuacha, kumbe Mungu anapermetera kwanza tupitie kwanza mateso na wengine biko na fete, ili sasa tunakutana na Yesu anaongea neno moja na sie tunaanza fete, nao wanaingia katika magumu. Maandiko yanasema palikuwa wagonjwa wengi, wagonjwa wengi. Na leo Mungu alipenda tuongee neno, tuko na batoto wa kanisa ya Betsaida humu. Bwana tusaidie sana. Maandiko yanasema palikuwa wagonjwa wengi. Na hapa Betsaida, ima ya Betsaida haiko ndio ilikuwa ndani ya uponyaji. Ukisoma maandiko vizuri, Biblia inasema ilikuwa analomba malaika sana shuka, anaingia mwa ile maji anaichamusha, mwataingia tu wa kwanza anapata uponyaji. Maana yake malaika ndio alikuwa analeta uponyaji hapa Betsaida. Na Yesu akafika pale, palikuwa wagonjwa wengi, lakini Yesu akaona tu mgonjwa mmoja. Alipomuona, maandiko yanasema Yesu akajua amekuwa hivi kwa muda mrefu, miaka 38. Biblia inasema Yesu akakaribia yule mtu akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Napenda sana swali ya Yesu, aseme unapenda kuwa mzima. Na hapa Betsaida palikuwa sheria yenye hauwezi ivuka, na sheria ya kwanza ilikuwa nalomba malaika tu ashuke. Kama malaika akushuka hakuna uponyaji. Sheria ya pili, mwanaingia tu wa kwanza ndio mwatapona. Kama ukiingia wa kwanza hautapona. Lakini napenda sana Yesu, kwa maana Yesu akiingia mu maisha ya mwanadamu, Yesu anaanzaga kwanza kuvunja zile sheria zote, kwa maana maandiko yanasema Musa alikia na sheria na Yesu alikia na neema, na mwalikia na neema akikutana na sheria ni sharti sheria ianguke. Na huu mgonjwa mwenye Yesu alikutana naye pale alikuwa anavumilia Betsaida, alikuwa anavumilia Betsaida 38 ya magonjwa Betsaida, lakini haponaki. Bwana tusaidie sana. 38 ya magonjwa pale Betsaida, lakini haponaki. Lakini nampenda sana, alikuwa na uaminifu, alikuwa anajua hata sikuponea ku SSRA leo, kesho Yesu atashuka hapa ku SSRA na ndapata uponyaji. Alikuwa anapenda kuambia hata sikuponea hapa Betsaida leo, siwezi toka Betsaida tu, muujiza wangu haiko mbali na mimi, lakini iko hapa hapa. Na wewe nilipenda kuambia kwamba hata Fika hapa na hitaji, unaiombea mwaka moja, miaka 2, hata miaka 10, usitoke SSA, kwa maana Mungu wa hii madhabahu kuna siku atakuya na anakuvisite. Bwana tusaidie sana. Akaambia Yesu, Bwana, sina mtu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Najua wakati tunapohubiri hapa tunaonako Bwana alikuwa mjinga kuambia Yesu sina mtu. Hata mie ningesemaka sina mtu. Hautanielewa vizuri. Hata mie ningeambiaka Baba sina mtu. Huyu mgonjwa cha kwanza naelewa, hata kama watu wananizunguka, sina besoin ya watu, lakini niko na besoin ya mtu. Na we katika maisha yako uko na watu wanakuzunguka, lakini uombe Mungu akukutanishe na mtu. Akamwambia Baba, sina mtu. Wakati mai iko na chamuka, nikitafuta kuenda mwingine ananitangulia, mwenyeko na mtu wake ananitangulia, mi mwenye sina mtu, mi nabakia hapa. Bien-aimé, acha nikwambie kwamba unaweza kuwa na watu, unaweza kuwa na wandugu wako na fedha, lakini hawatakusaidia kwa sababu ni watu. Lakini ukikuwa na mtu atakusaidia kwa sababu ni mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maandiko yananiambia kwamba Yesu ni maji ya uzima. Yesu ni nini? Maji ya uzima. Betsaida kulikuwa nini? Betsaida kulikuwa maji, na Yesu ni maji ya uzima. Maji ya Betsaida ilikuwa chini mkisima, na Yesu ni maji ya uzima. Inatoka wapi? Inatoka juu. Na tukiangalia tukiarose Goma yote sai, hatuwezi maliza vumbi. Lakini mvula ikinyesha inamalizaka vumbi yote, kwa maana itanyeshea kuwa baya na kuwa zuri. Na Yesu naye ni maji ya uzima ya kutoka juu. Sie hata kama wanadamu walishindwa kutusaidia, tuelewe ya kwamba wanadamu ni ile maji ya chini, haiwezi fika fasi yote, haiwezi gusa watu yote, lakini maji ya yule jikuya ambaye ni Yesu Kristo, ingalao dhambi zako, ingalao maovu yako, ingalao watu wanakukataa, ingalao watu wanakuchukia, ile maji ya uzima itakulokalize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema Yesu akamuuliza, unataka kuwa mzima? Baba, sina mtu, sina mtu wa kunitia birikani saa maji nachemuka. Napenda sana maandiko matakatifu. Unajua hapa Betsaida saa mai ilikuwa nachamuka, watu walikuwa wanafuata ile mai juu bapone. Lakini mgonjwa, Biblia haikuniambia kwamba yeye alifuata ile maji ya uzima, lakini ile maji ndio liku yake ikamtafuta kwenye alikuwa na ikala. Hauelewe vizuri, hausikii. Hapa Betsaida watu walikuwa wanatoka wanafuata ile maji yenye ilikuwa mkisima juu bapone. Nilikuwa nalomba malaika ashuke, lakini huyu mgonjwa yeye pale pale kwa nalala hakutingizikaka, hakutafuta maji, lakini maji yo peke ikamtafuta. Wakati niko nasema hii neno, naona mtu mmoja hapa ambaye benye bengine balitafuta miaka bakalikosa, kwa Yesu utabipata. Ambapo bengine walitafuta miaka bakokosa, hata wewe peke walivisumbukia miaka ya kutosha, kwa Yesu hautavisumbukia tena. Lakini Yesu ye peke atakuja na kuambia unataka nikufanyizie nini? Napenda sana Yesu. Yesu akamwambia mgonjwa, chukua kitanda chako na utembee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa Yesu anaongea maneno makubwa sana. Yesu anaongea maneno makubwa sana, lakini inalomba upate ufunuo ndio elewe Yesu aliongea nini. Bwana tusaidie sana. Hii kitanda ndio kilisipote mtu panda 38 ya magonjwa. Na Yesu yeye haiko sawa vile mwanadamu. Alipoambia huyu mgonjwa simama uchukue kitanda chako uende, Yesu angemwambiaka simama uende, maana uache kitanda pale. Lakini Yesu yeye anajuaka kama au mtu alinisaidiaka, Yesu hawezi permettre saa mimi nainuliwa ni muache kwa nateseka mu magumu. Lakini wanadamu wa leo unaweza msaidia, Unamfanyizia hiki, unamsaidia wakati mko mkosefu, lakini saa yenye Mungu anamuinua, mtu wa kwanza atajitenga naye ni weye, mtu wa kwanza atatakia mabaya ni weye. Lakini Yesu akamwambia, chukua kitanda chako, hata kama umepona usisahau kitanda kenye ulikuwa unalalia. Mungu akikuinua kesho, hapana kusahau ule aliyekusaidia jana, kwa maana ukikumbuka jana ulitafuta kulala njala akakupa chakula. Kama leo naona pata chakula, jua ya kwamba hanje kupatia chakula jana, wewe ndio ungekufa na njala. Kama umebarikiwa, kuna pia mchango wake. Ndio unapobarikiwa, kumbuka kwanza wale waliokusaidia. Wakati unabarikiwaka, tunaona wale waliotusaidia haliko tena ba niveau yetu. Hata kama unauza gari, ilifo tafute mwingine mweko na gari ndio mnakuwa barafiki. Juu Pietro mtakuwa naye barafiki yaye. Atakuwa analomba tu malifti. Kumbe ifoni kwa na mwenzangu mweko na gari ndio tarafikiana naye. Unajidanganya. So likuwa hauna ile gari, ule wa gari hanje kia kutafuta. Lakini so likuwa hauna kitu, mimi sina kitu, nilikuwa nakutafuta. Bwana tusaidie sana. Na maandiko inasema hivi. Huyu bwana akachukua kitanda chake akafanya nini? Akatembea. Na nikiingia sana mprofondere, nikiangalia kitanda, ni wale wazazi waliotuzaa. Tuko watoto wadogo wakajitesa tu sisi tuishi. Ni wale watu walitusomesha shule, na tunapokutana na Yesu, wale wazazi walitusaidiaka, hapo hawatatusaidia tena, lakini shie njoo be tunatakiwa sasa kusaidia wale waliotusaidia. Na Yesu akiingia SSA akikwambia chukua kitanda chako uende, maana anakuambia kwamba kuanzia leo wale wazazi walikulipia nyumba, leo wewe ndio utaanza walipia nyumba. Wale watu walikulipia shule, leo wewe ndio utaanza walipia maprovision ndani ya nyumba zao. Wote waliokutana na Yesu anakupatiaka vitu vya kuvalia wale waliokusaidia. Aseme hii siku ilikuwa siku ya Sabato. Bakawa wakaambia yule mgonjwa, mwalikuponesha leo siku ya Sabato ni nani? Kumbe kuna watu wanafurahiaka magumu yetu. Kuna watu wanafurahia magumu yetu. Kuna watu wanafurahia magumu yako. Anapenda kila siku akuone gisi huko. Ile ni mapenzi yake. Lakini mapenzi ya Mungu anataka kuone leo unakuwa mtu mpya. Akuone leo unakuwa mtu wa heshima. Akuone leo unakuwa mtu wa valet. Akabambia na mimi sijue, mtu tu mmoja alikuja akaniambia nichukue kitanda changu nife nini na niende. Bwana asifiwe sana. Akaniambia nichukue tu kitanda changu nife nini niende. Kumbe sasa tunakutana na Yesu. Saba na bakia biko natuuliza maswali, tuliona nini? Tusikue tunawajibia. Tukue nawaambia tutukutana tu na Bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo. Njoo mwenye alitufanya gisi tuko. Kama unapenda upigane na shie, wewe ndio mtafute upigane naye. Bwana asifiwe sana. Napenda sana nimalizie katika hii neno iko mingi sana, lakini muda walitupatia muda kidogo. Tumalizie ndani ya kitabu cha Marko sura ya 10 na mstari wa 46. Maandiko yananiambia hapa ya kwamba Yesu anatoka anaingia katika mji wa Yeriko. Na katika hii mji wa Yeriko maandiko yanasema palikuwa kipofu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Na huyu kipofu alijulikana mwingine mzima kwa maana alikuwa muombaji. Kila siku nikuikala kunjia iko na lomba munisaidie. Kila siku naikala kunjia munisaidie. Kila siku munisaidie. Unajua magumu yako inaweza acha Goma yote na kujua. Shida yako inaweza acha watu wote wanakujua. Bwana atusaidie sana. Na huyu Bartimayo watu wote wakamjua. Na maandiko yanasema siku moja Yesu iko naingia katika hii mji wa Yeriko. Katika Biblia watu wote walikutana na Yesu, walimuona kwa macho wakajua Yesu yuko napita. Lakini huyu yeye kipofu alikuwa hana macho. Lakini maandiko yanasema aliposikia kwa masikio yake ya kwamba Yesu iko napita, Hakuona kwa nini? Kwa macho, lakini alisikia kwa masikio. Bwana tusaidie sana. Hakuona kwa macho, alisikia kwa masikio. Kumbe hata watesi shetani apiganishe maisha yetu namuna gani, auwe kazi, auwe ndoa, auwe baraka, auwe macho, kama tungali tu na masikio, kuna siku tutasikia neno la Mungu na ile masikio inapokea neno na neno inaumba tena vyenye vilikuwa havienee katika maisha yetu. Maandiko yanasema aliposikia Yesu yuko napita, akaanza kupaza sauti, "Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Watu wakamwambia, we kipofu, nyamaza kimya, uko nasumbua Yesu juu ya nini? Akazidi kupaza sauti. Napenda sana huyu kipofu, alijua ya kwamba aba batu wenye biko naniambia nisiite Yesu banafurahia gisi mimi nalombaka lombaka. Sasa mie kipofu nikifatana na maneno yao ndabakia tu kipofu, lakini nikipandisha sauti yangu macho yangu itafunguka na mie sitalomba tena, lakini na mimi naanza saidia wengine. Kumbe watu wanapotukataza tusitafute Mungu, wanakuwaka wanapenda maisha yetu ibakie ile ile, lakini ningependa nikwambie ya kwamba pasikuwe mtu wa kukuambia usitafute Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kitabu cha Yohane sura 11 mstari wa 43, maandiko yananiambia Yesu alipofika kwenye kaburi ya Lazaro, 4 jours après kufa ya Lazaro, Lazaro alishaoza, alishaanza nuka, lakini napenda sana Yesu. Yesu alijuaka ya kwamba hata Lazaro anafanya 4 jours mkaburi, mwili yote ilishaoza, lakini mie nikiongea masikio yake itasikia. Akasema Lazaro, mara mwa Lazaro alikuwa alishaoza, masikio ikasikia, ikaumba tena minofu kumwili, Lazaro akasimama. Kumbe tunapoishi katika maisha ya Ukristo, vile tu tungana masikio ya kusikia ainsi dit l'Eternel, ile ainsi dit l'Eternel ina uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Kama ni kazi yetu ilikufa, ile masikio yakisikia tu neno itaingia katika mwili na tunaona mabadiliko mwili mzima. Bwana tusaidie sana. Aseme huyo kipofu akaribia Yesu. Yesu akamwambia, unataka nikufanyizie nini? Bwana tusaidie sana. Sasa Yesu akikwambia unataka kufanyizie nini, najua utamwambia Mungu, mimi napendaka na mimi niende France. Akikwambia unataka nikufanyizie, utasema mimi nasikia Canada, inaomba na mimi niende Canada. Mimi nasikia mtu gari, inaomba na mimi niuze mtu gari. Lakini ukipofu yeye alijuaka susi yangu ama besoin yangu haiko Bulaya, haiko gari, haiko nyumba, lakini ni macho. Kwa maana hata Yesu anipe gari na niko kipofu, siku gani ndaitembezaka? Hata Yesu anipe nyumba niko kipofu, siku gani ndaonaka nyumba yangu? Akajua kumbe shida yenye niko nayo ni macho. Na shie tunapokuya mbele ya Mungu tukuwe na identify kwanza shida yetu. Bwana tusaidie sana. Unakia kwa Yesu, oh Mungu nipatie chakula leo, watu watanilalia njala sana, kupatia ile chakula unakula leo, kesho unakia tena lomba Mungu chakula. Bwana tusaidie sana. Lakini ukiambia tu Mungu nipatie kazi, ile kazi itanipa chakula, ile kazi itanipa nyumba, ile kazi itanipa gari, ile hitaji moya inajibia zile zingine zote. Bwana tusaidie sana. Ile hitaji moya inajibia zile zingine zote. Asema yule kipofu akafunguliwa macho. Napenda mkitabu kya Ayubu sura yake ya tuone hapa kama ni sura ya 10 na 42 na mstari wa 5. Ndio Ayubu anasema, aseme Mungu, nilikusikia tu kwa masikio yangu, lakini leo macho yangu imekuona. Huyu kipofu naye alikuwa anasikia wanasema tu Yesu, lakini wakati alifungulika macho akaona Yesu, na sasa alionaka Yesu akamfuata. Ambia Mungu akufungule macho. Mungu akikufungula macho anakuoneshaka njia zake.
Na akikuonesha njia zake, unafata nyayo za miguu yake. Bwana asifiwe sana. Anakuonesha nyayo za miguu yake. Tutamalizia hapa kwa maana somo ni ndefu, lakini muda ni mchache. Ningetamani katika maisha yako usitamani kukutana na watu, lakini tamani kukutana na Yesu. Maana unaweza kukutana na watu unabakia vile vile gisi huko, lakini ukikutana na Yesu anakubadilisha, anakutengeneza, anakufanya mtu mpya na anakupatia uzima wa milele. Lakini unaweza kukutana na mimi mchungaji, mimi nakupatia tu mkono, unaenda kama nilikuwa nanuka parfait, unabakia na parfait ya mkono yangu, haitakusaidia kitu. Lakini ukikutana na Yesu, ukibakia na parfait ya mkono ya Yesu, inatengeneza maisha yako yote, na haiko tu maisha yako pia, lakini na maisha ya kizazi chako hata kizazi cha nne. Ndio maana tunapaswa kuwa na hamu sana ya kukutana na Yesu. Na kukutana na Yesu ni kukubali kwanza kutubu, kuacha dhambi na kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kufata njia zake. Mungu akubariki na abariki neno lake. Amen.
Maana yake kwamba wagonjwa wote wa Yerusalema hawangeponaka kama hakukuya pale Betisaida. Na Yesu siku moja anajikuta anaingia pale Betisaida. Ilikuwa siku ya fête, na Biblia inasema hapa Betisaida palikuwa wagonjwa wengi, na wagonjwa wengi walikuwa na matatizo na mioyo yao ilikuwa inafadhaika. Pengine biko ku fête ya Wayuda abo biko Betisaida biko nateseka. Lakini wakati nitafakari hapa, nikagundua ya kwamba walio ndani ya Yesu, kuna wakati tunapitiaga mateso na wengine wako na furahi, tunawaza inawezekana Mungu anatuacha, kumbe Mungu anapermettre kwanza tupitie kwanza mateso na wengine biko na fête, ili sasa tunakutana na Yesu anaongea neno moja na sie tunaanza fête, nao wanaingia katika magumu. Maandiko yanasema palikuwa wagonjwa wengi, wagonjwa wengi. Na leo Mungu alipenda tuongee neno, tuko na batoto wa kanisa ya Betisaida humu. Bwana tusaidie sana. Maandiko yanasema palikuwa wagonjwa wengi, na hapa Betisaida, ima ya Betisaida haiko ndio ilikuwa ndani ya uponyaji. Ukisoma maandiko vizuri, Biblia inasema ilikuwa nalomba malaika sana shuka, anaingia mwa ile maji anaichamusha, mwataingia tu wa kwanza anapata uponyaji. Maana yake malaika ndio alikuwa analeta uponyaji hapa Betisaida. Na Yesu akafika pale, palikuwa wagonjwa wengi, lakini Yesu akaona tu mgonjwa mmoja. Alipomuona, maandiko yanasema Yesu akajua amekuwa hivi kwa muda mrefu, miaka 38. Biblia inasema Yesu akakaribia yule mtu akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Napenda sana swali ya Yesu.
Aseme unapenda kuwa mzima. Na hapa Bethsaida palikuwa sheria yenye hauwezi ivuka, na sheria ya kwanza ilikuwa nalomba malaika tu ashuke. Kama malaika hakushuka hakuna uponyaji. Sheria ya pili, mwanaingia tu wa kwanza ndio mwatapona. Kama ukiingia wa kwanza hautapona. Lakini napenda sana Yesu, kwa maana Yesu akiingia mu maisha ya mwanadamu, Yesu anaanzaga kwanza kuvunja zile sheria zote, kwa maana maandiko yanasema Musa alikuwa na sheria na Yesu alikuwa na neema, na mwalikia na neema akikutana na sheria ni sharti sheria ianguke. Na huu mgonjwa mwenye Yesu alikutana naye pale alikuwa anavumilia Bethsaida. Alikuwa anavumilia Bethsaida 38 ya magonjwa Bethsaida, lakini haponaki. Bwana tusaidie sana. 38 ya magonjwa pale Bethsaida, lakini haponaki. Lakini nampenda sana, alikuwa na uaminifu. Alikuwa anajua hata sikuponea kwa SSRA leo, kesho Yesu atashuka hapa kwa SSRA na ndapata uponyaji. Alikuwa anapenda kuambia hata sikuponea hapa Bethsaida leo, siwezi toka Bethsaida tu, muujiza wangu haiko mbali na mimi, lakini iko hapa hapa. Na wewe nilipenda kuambia kwamba hata unafika hapa na hitaji, unaiombea mwaka moja, miaka mbili, hata miaka 10, usitoke SSRA, kwa maana Mungu wa hii madhabahu kuna siku atakuya na anakuvisite. Bwana tusaidie sana. Akaambia Yesu, Bwana, sina mtu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Najua wakati tunapohubiri hapa tunaonako Bwana alikuwa mjinga kuambia Yesu sina mtu. Hata mie ningesemaka sina mtu. Hautanielewa vizuri. Hata mie ningeambiaka Baba sina mtu. Huyu mgonjwa cha kwanza naelewa, hata kama watu wananizunguka, sina bezwe ya watu, lakini niko na bezwe ya mtu. Na we katika maisha yako uko na watu wanakuzunguka, lakini uombe Mungu akukutanishe na mtu. Akamwambia Baba sina mtu. Wakati mai iko na chamuka, nikitafuta kuenda mwingine ananitangulia, mwenyeko na mtu wake ananitangulia, mi mwenye sina mtu, mi nabakia hapa. Bien-aimé, acha nikwambie kwamba unaweza kuwa na watu, unaweza kuwa na wandugu wako na fedha, lakini hawatakusaidia kwa sababu ni watu. Lakini ukikuwa na mtu atakusaidia kwa sababu ni mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maandiko yananiambia kwamba Yesu ni maji ya uzima. Yesu ni nini? Maji ya uzima. Bethsaida kulikuwa nini? Bethsaida kulikuwa maji, na Yesu ni maji ya uzima. Maji ya Bethsaida ilikuwa chini mkisima, na Yesu ni maji ya uzima. Inatoka wapi? Inatoka juu. Na tukiangalia tukiarose Goma yote sai, hatuwezi maliza vumbi. Lakini mvula ikinyesha inamalizaka vumbi yote, kwa maana itanyeshea kuwa baya na kuwa zuri. Na Yesu naye ni maji ya uzima ya kutoka juu. Si hata kama wanadamu walishindwa kutusaidia, tuelewe ya kwamba wanadamu ni ile maji ya chini, haiwezi fika fasi yote, haiwezi gusa watu yote, lakini maji ya yule jikuya ambaye ni Yesu Kristo, ingalao dhambi zako, ingalao maovu yako, ingalao watu wanakukataa, ingalao watu wanakuchukia, ile maji ya uzima itakulokalize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema Yesu akamuuliza, unataka kuwa mzima? Baba, sina mtu, sina mtu wa kunitia birikani saa maji nachemuka. Napenda sana maandiko matakatifu. Unajua hapa Bethsaida saa mai ilikuwa nachamuka, batu walikuwa wanafuata ile mai juu bapone. Lakini mgonjwa, Biblia haikuniambia kwamba yeye alifuata ile maji ya uzima, lakini ile maji ndio liku yake ikamtafuta kwenye alikuwa na ikala. Hauelewe vizuri, hausikii. Hapa Bethsaida batu walikuwa wanatoka wanafuata ile maji yenye ilikuwa mkisima juu bapone, Nilikuwa nalomba malaika ashuke, lakini huyu mgonjwa yeye pale pale kwa nalala, hakutingizikaka, hakutafuta maji, lakini maji yo peke ikamtafuta. Wakati niko nasema hii neno, naona mtu mmoja hapa ambaye benye bengine balitafuta miaka bakabikosa, kwa Yesu utabipata. Ambapo bengine walitafuta miaka bakakosa, hata wewe peke walivisumbukia miaka ya kutosha, kwa Yesu hautavisumbukia tena. Lakini Yesu ye peke atakuja na kuambia unataka nikufanyizie nini? Napenda sana Yesu. Yesu akamwambia mgonjwa, chukua kitanda chako na utembee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa Yesu anaongea maneno makubwa sana. Yesu anaongea maneno makubwa sana, lakini inalomba upate ufunuo ndio elewe Yesu aliongea nini. Bwana tusaidie sana. Hii kitanda ndio kilisipote mtu panda 38 ya magonjwa. Na Yesu yeye haiko sawa vile mwanadamu. Alipoambia huyu mgonjwa simama uchukue kitanda chako uende, Yesu angemwambiaka simama uende, maana uache kitanda pale. Lakini Yesu yeye anajuaka kama au mtu alinisaidiaka, Yesu hawezi permettre saa mimi nainuliwa ni muache kwa nateseka mu magumu. Lakini wanadamu wa leo unaweza msaidia, unamfanyizia hiki, unamsaidia wakati mko mkosefu, lakini saa yenye Mungu anamuinua, mtu wa kwanza atajitenga naye ni weye, mtu wa kwanza atatakia mabaya ni weye. Lakini Yesu akamwambia chukua kitanda chako, hata kama umepona usisahau kitanda kenye ulikuwa unalalia. Mungu akikuinua kesho, hapana kusahau ule aliyekusaidia jana, kwa maana ukikumbuka jana ulitafuta kulala njala akakupa chakula. Kama leo naona pata chakula, jua ya kwamba hangekupatia chakula jana, wewe ndio ungekufa na njala. Kama umebarikiwa, kuna pia mchango wake. Ndio unapobarikiwa, kumbuka kwanza wale waliokusaidia. Wakati unabarikiwaka, tunaona wale waliotusaidia haliko tena ba niveau yetu. Hata kama unauza gari, ilifo tafute mwingine mweko na gari ndio mnakuwa marafiki. Juu Pietro mtakuwa naye marafiki yaye. Atakuwa analomba tu malifti. Kumbe ifoni kwa na mwenzangu mweko na gari ndio tarafikiana naye. Unajidanganya. So likuwa hauna ile gari, ule wa gari hanje kia kutafuta. Lakini so likuwa hauna kitu, mimi sina kitu, nilikuwa nakutafuta. Bwana tusaidie sana. Na maandiko inasema hivi. Huyu bwana akachukua kitanda chake akafanya nini? Akatembea. Na nikiingia sana mprofondere, nikiangalia kitanda ni wale wazazi waliotuzaa. Tuko watoto wadogo wakajitesa tu sisi tuishi. Ni wale watu walitusomesha shule, na tunapokutana na Yesu wale wazazi walitusaidiaka, hapo hawatatusaidia tena, lakini shie njoo be tunatakiwa sasa kusaidia wale waliotusaidia. Na Yesu akiingia SSA akikwambia chukua kitanda chako uende, maana anakuambia kwamba kuanzia leo wale wazazi walikulipia nyumba, leo wewe ndio utaanza walipia nyumba. Wale watu walikulipia shule, leo wewe ndio utaanza walipia maprovision ndani ya nyumba zao. Wote waliokutana na Yesu anakupatiaka vitu vya kufalia wale waliokusaidia. Aseme hii siku ilikuwa siku ya Sabato. Bakawa wakaambia yule mgonjwa, mwalikuponesha leo siku ya Sabato ni nani? Kumbe kuna watu wanafurahiaka magumu yetu. Kuna watu wanafurahia magumu yetu. Kuna watu wanafurahia magumu yako. Anapenda kila siku akuone gisi huko. Ile ni mapenzi yake. Lakini mapenzi ya Mungu anataka kuone leo unakuwa mtu mpya. Akuone leo unakuwa mtu wa heshima. Akuone leo unakuwa mtu wa valet. Akabambia na mimi sijue, mtu tu mmoja alikuja akaniambia nichukue kitanda changu nife nini na niende. Bwana asifiwe sana. Akaniambia nichukue tu kitanda changu nife nini niende. Kumbe sasa tunakutana na Yesu. Saba na bakia biko natuuliza maswali, tuliona nini? Tusikue tunawajibia. Tukue nawaambia tutukutana tu na Bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo. Njoo mwenye alitufanya gisi tuko.
Kama unapenda upigane na shie, wewe ndio mtafute upigane naye. Bwana asifiwe sana. Napenda sana nimalizie katika hii neno, iko mingi sana, lakini muda walitupatia muda kidogo. Tumalizie ndani ya kitabu cha Marko sura ya 10 na mstari wa 46. Maandiko yananiambia hapa ya kwamba Yesu anatoka anaingia katika mji wa Yeriko. Na katika hii mji wa Yeriko maandiko yanasema palikuwa kipofu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Na huyu kipofu alijulikana mwingine mzima kwa maana alikuwa muombaji. Kila siku nikuikala kunjia iko na lomba, munisaidie. Kila siku naikala kunjia, munisaidie. Kila siku munisaidie. Unajua magumu yako inaweza acha Goma yote na kujua. Shida yako inaweza acha batu yote wanakujua. Bwana atusaidie sana. Na huyu Bartimayo watu wote wakamjua. Na maandiko yanasema siku moya Yesu iko naingia katika hii mji wa Yeriko. Katika Biblia watu wote walikutana na Yesu, walimuona kwa macho wakajua Yesu yuko napita. Lakini huyu yeye kipofu alikuwa hana macho. Lakini maandiko yanasema aliposikia kwa masikio yake ya kwamba Yesu iko napita, hakuona kwa nini kwa macho, lakini alisikia kwa masikio. Bwana tusaidie sana. Hakuona kwa macho, alisikia kwa masikio. Kumbe hata watesi shetani apiganishe maisha yetu namna gani, auwe kazi, auwe ndoa, auwe baraka, auwe macho, kama tungali tu na masikio, kuna siku tutasikia neno la Mungu na ile masikio inapokea neno na neno inaumba tena vyenye vilikuwa havienee katika maisha yetu. Maandiko yanasema aliposikia Yesu yuko napita, akaanza kupaza sauti, "Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Watu wakamwambia, we kipofu, nyamaza kimya, uko nasumbua Yesu juu ya nini? Akazidi kupaza sauti. Napenda sana huyu kipofu, alijua ya kwamba aba batu wenye biko naniambia nisiite Yesu banafurahia gisi mimi nalombaka lombaka. Sasa mie kipofu nikifatana na maneno yao nabakia tu kipofu, lakini nikipandisha sauti yangu macho yangu itafunguka na mie sitalomba tena, lakini na mimi naanza saidia wengine. Kumbe watu wanapotukataza tusitafute Mungu, wanakuwa wanapenda maisha yetu ibakie ile ile. Lakini ningependa nikwambie ya kwamba pasikuwe mtu wa kukuambia usitafute Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kitabu cha Yohane sura 11 mstari wa 43, maandiko yananiambia Yesu alipofika kwenye kaburi ya Lazaro, 4 jours après kufa ya Lazaro, Lazaro alishaoza, alishaanza nuka. Lakini napenda sana Yesu. Yesu alijuaka ya kwamba hata Lazaro anafanya 4 jours mkaburi, mwili yote ilishaoza, lakini mie nikiongea masikio yake itasikia. Akasema Lazaro, mara mwa Lazaro alikuwa alishaoza, masikio ikasikia, ikaumba tena minofu kumwili, Lazaro akasimama. Kumbe tunapoishi katika maisha ya Ukristo, vile tu tungana masikio ya kusikia ainsi dit l'Eternel, ile ainsi dit l'Eternel ina uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Kama ni kazi yetu ilikufa, ile masikio yakisikia tu neno itaingia katika mwili na tunaona mabadiliko mwili mzima. Bwana tusaidie sana. Aseme huyo kipofu akaribia Yesu. Yesu akamwambia, unataka nikufanyizie nini? Bwana tusaidie sana. Sasa Yesu akikwambia unataka kufanyizie nini, najua utamwambia Mungu, mimi napendaka na mimi niende France. Akikwambia unataka nikufanyizie, utasema mimi nasikia Canada, inaomba na mimi niende Canada. Mimi nasikia mtu gari, inaomba na mimi niuze mtu gari. Lakini ukipofu yeye alijuaka susi yangu ama besoin yangu haiko Bulaya, haiko gari, haiko nyumba, lakini ni macho.
Kwa maana hata Yesu anipe gari na niko kipofu, siku gani ndaitembezaka? Hata Yesu anipe nyumba niko kipofu, siku gani ndaonaka nyumba yangu? Akajua kumbe shida yenye niko nayo ni macho. Na shie tunapokuya mbele ya Mungu tukuwe na identify kwanza shida yetu. Bwana tusaidie sana. Unakia kwa Yesu, oh Mungu nipatie chakula leo, watu watanilalia njala sana, kupatia ile chakula unakula leo, kesho unakia tena lomba Mungu chakula. Bwana tusaidie sana. Lakini ukiambia tu Mungu nipatie kazi, ile kazi itanipa chakula, ile kazi itanipa nyumba, ile kazi itanipa gari, ile hitaji moya inajibia zile zingine zote. Bwana tusaidie sana. Ile hitaji moya inajibia zile zingine zote. Asema yule kipofu akafunguliwa macho. Napenda mkitabu kya Ayubu sura yake ya tuone hapa kama ni sura ya 10 na 42 na mstari wa 5. Ndio Ayubu anasema, aseme Mungu, nilikusikia tu kwa masikio yangu, lakini leo macho yangu imekuona. Huyu kipofu naye alikuwa anasikia wanasema tu Yesu, lakini wakati alifungulika macho akaona Yesu, na sasa alionaka Yesu akamfuata. Ambia Mungu akufungule macho. Mungu akikufungula macho anakuoneshaka njia zake, na akikuonesha njia zake unafata nyayo za miguu yake. Bwana asifiwe sana. Anakuonesha nyayo za miguu yake. Tutamalizia hapa kwa maana somo ni ndefu, lakini muda ni mchache. Ningetamani katika maisha yako usitamani kukutana na watu, lakini tamani kukutana na Yesu. Maana unaweza kukutana na watu unabakia vile vile gisi huko, lakini ukikutana na Yesu anakubadilisha, anakutengeneza, anakufanya mtu mpya na anakupatia uzima wa milele. Lakini unaweza kukutana na mimi mchungaji, mimi nakupatia tu mkono, unaenda kama nilikuwa nanuka parfait, unabakia na parfait ya mkono yangu, haitakusaidia kitu. Lakini ukikutana na Yesu, ukibakia na parfait ya mkono ya Yesu, inatengeneza maisha yako yote, na haiko tu maisha yako pia, lakini na maisha ya kizazi chako hata kizazi cha nne. Ndio maana tunapaswa kuwa na hamu sana ya kukutana na Yesu. Na kukutana na Yesu ni kukubali kwanza kutubu, kuacha dhambi na kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kufata njia zake. Mungu akubariki na abariki neno lake. Amen.